Kwanza kwa majina naitwa Wesley Lema, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dar es Salaam Global Access Limited, ni clearing and forwarding company. Katika sakata hili la magogo, mimi kwa kifupi kabisa nitaelezea uhalali wa haya magogo ambayo Zambia wanasema ni ya kwao, lakini tuna uhakika 100% kwamba sio. Kwa sababu mimi kwa nafasi yangu ninadili moja kwa moja na wale wateja, kwamba mteja ambaye ana huu mzigo mimi ndo nadili naye, na most of the time ndo na source out trucks kutoka kwa hawa matruck owner. Sasa kwa kuanzia kabisa, hizi trucks zinatoka Tanzania zinakuwa zimepeleka mzigo moja kwa moja Kongo na Lubumbashi to be specific, na kuna evidence zote za kuonyesha kwamba hii container ilicross kutoka Zambia ikaingia Kasumbalesa upande wa Kongo. Documentation zipo zote za upande wa ZRA na mamlaka za upande wa Kongo. Hizi truck huwa zinakwenda zinashusha mzigo Lubumbashi au mbele Kolwezi, lakini zinarudi Lubumbashi pale kupakia mzigo kutoka kwa wenye mzigo ambao wamemix ni wa Kongo na wa China kuja Dar es Salaam na baadaye kwenda China. Sasa utaratibu ni kwamba trucks zinapofika Kasumbalesa, kabla hazijaingia Kasumbalesa upande wa Zambia, documents zinapelekwa zinakaguliwa. Mamlaka za Zambia zikishajihakikisha zile documents ziko okay, zinaruhusu truck zinaingia upande wa Zambia. Baada ya hapo zile truck zinakuja zinakaguliwa, zinawekewa seal na mamlaka za Zambia, na ukaguzi unafanywa chini ya mamlaka ya mapato ya Zambia pamoja na mamlaka ya forest ya Zambia na watu wao wa usalama na wanajeshi wanaweka zile truck seal, zinasogea mpaka Chililabombwe. Chililabombwe pale inatoka barua kutoka mamlaka ya misitu ya Zambia ya kuonyesha ukaguzi uliofanyika. Kila truck inapewa barua yake. Hata truck zote zilizoko Nakonde sasa hivi zote zina barua kamili ya kuwa ziko cleared, kwa sababu tunashangaa kwa nini zimesimamishwa hapo. Baada ya pale zile truck zinapewa escort ya jeshi kutoka Chililabombwe kuja Nakonde. Zikifika Nakonde, wale wanajeshi wanahakikisha zile truck zinakuwa cross na kuja upande wa Tanzania, na process nyingine zinaendelea, ukaguzi wa watu wa TRA kwetu, watu wa misitu na kuendelea. Sasa niwarudishe nyuma kidogo kwamba huu utaratibu unaofanyika hapo nimeelezea ulianza lini. Hapo nyuma mwaka 2017 tulipata tatizo kama hili hili. Wazambia walicomplain kwamba mzigo ni wa kwao, lakini wakakaa chini wakaweka utaratibu sasa wa kukagua document kama nilivyoelezea, wakaweka utaratibu wa kufanya escort, wakaweka utaratibu wa kulipia na zile escort. Kwa hiyo huo utaratibu umekuwa ukitumika hata juzi mwezi wa 4 wa 5 nadhani, kabla ya uchaguzi, zimekuja container kwa dokumenti hizi hizi na kwa uhalali huu huu. Na pia tuna uhakika huu mzigo ni wa Kongo, kwa sababu pia kuna truck nyingine zikiwaga kule Zambia kama wateja hawajaweka mzigo kwenye loading bay zinaingia mpaka bushi ya Lubumbashi kwenda kupakia mzigo. Kwa hiyo hichi cha kusema kwamba Wazambia wanasema huu mzigo ni wa kwao sio kweli, tunakataa kabisa. Hii ni kama ni hujuma au labda wanataka kubadilisha utaratibu ambao wangeweza kufanya kwa kutumia njia nyingine, sio kushikisha truck zetu kule na madereva kuweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nataka kutoa historia fupi ya uhalali wa mzigo na document tunazo maofisini, document tunazo kwenye boda zetu za kuonyesha huu mzigo ni wa Kongo na sio wa Zambia. Sasa hili limetumiza sana na wote tunajua madereva wetu wako wamepata shida kule. Ndio sababu sasa jana tulikaa kikao tukafikia maamuzi ambayo mtayasikia baadaye kwa kushirikiana na truck owner pamoja na wasimamizi wa madereva. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Grayson Michael Mwimile. Niko na mwenzangu hapa, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi madereva TADWU, naomba ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Abdalla Lubala, katibu mkuu wa chama cha madereva Tanzania.
Tuko hapa makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi kwa ajili ya kuzungumza na nanyi kuhusiana na changamoto ya wafanyakazi waliobeba magogo. Kama mnavyofahamu, wamiliki wameshaeleza, serikali ya Zambia imesitisha usafirishaji wa magogo, lakini magogo yale tunaamini taratibu ambazo zimesababisha serikali ya Zambia kusimamisha si sahihi, kwa sababu sisi ni wafanyakazi, tunatumwa na waajiri wetu, tunapakia na tunazo document zinazoonyesha magogo yale yametoka Kongo na yamepakiliwa Kongo. Kwa hiyo tumekuja hapa kuthibitisha kwamba magogo yale yamepakiliwa Kongo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuko hapa kwa ajili ya kueleza madhara Yanayowakuta wale madereva kule. Ni takriban sasa ni miezi mitatu na nusu au minne, madereva wako kule wanapata changamoto nyingi sana, wameacha familia, watoto wao wenyewe, hakuna huduma yote wanaopewa na serikali ya Zambia kwa kuzuia magari yale. Kwa hiyo wengine wapo wanaoumwa na hatujui lini serikali ya Zambia itaweza kuruhusu yale magogo yaweze kutolewa. Sasa kwa kuwa hakuna tamko maalum na baadhi ya magari ambayo yaliruhusiwa kwa dokumenti za serikali ya Zambia yaliruhusiwa yatoke kutoka Lubumbashi kuja Tanzania, kwa maana ya kuruhusu yale magari yavuke, na yenyewe tena yamezuiliwa pale Nakonde, yamerudishwa tena hapo kwenye parking zile za Wazambia kule. Sasa tunapenda kupeleka ujumbe kwa serikali ya Zambia, lakini tukiiomba serikali yetu ya Tanzania iingilie kati kwa dharura jambo hili. Sasa ni dharura kwa sababu watu wanataabika. Kuna uwezekano kutokana na hili tunaweza tukasababisha hata vifo. Sasa madereva wale wanaugua sasa hivi, vyoo hakuna. Kwa hiyo sisi kama vyama vya wafanyakazi CHAWAMATA na TADU kwa pamoja tunatoa tamko kwamba tunatoa angalau siku 2 kwa serikali ya Zambia iweze kuruhusu yale magari yaweze kuendelea na safari. Vinginevyo tutachukua hatua, na hatua yenyewe ni kusimamisha shughuli ili na wao waone uchungu waweze kuja kwenye meza ya mazungumzo. Lengo letu ni kuwalazimisha Wazambia washughulikie tatizo hilo haraka iwezekanavyo ili kuondoa changamoto ambazo madereva wanazipata, lakini pia kuruhusu yale magari ambayo yamekaa muda mrefu yaweze kuendelea kufanya kazi, na sisi kama madereva tuendelee kufanya kazi na wamiliki waendelee kupata faida kutokana na uwekezaji walioweka.